Haya, Mashujaa ndo hawa hapo, kama nilivyosema, mabadiliko ni matatu. Mudhiri Vuai leo hii akibahatika kuanza na Idrisa Stambuli. Kwa upande wa Mtibwa ndio hivyo hapo, kuna wachezaji kadha wa kadha akiwemo Juma Liuzio miongoni mwa nyota wa kongwe, kapita Simba, kapita Zesco ya pale Zambia, lakini kuna Kasim Shaibu akisajiliwa katika kikosi cha Mtibwa mara baada ya Kagera Sugar kushuka daraja. Naam, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC, Mashujaa FC dhidi ya Kagera Sugar. Karibu sana katika uwanja wa Lake Tanganyika. Mimi ni Juma Kinanguka, siko peke yangu, nitakuwa na Jacob Ruviro. Onditi Samwe ndio imefika kwa Vuai. Vuai anaweka ndani nafasi huku, gonga utosi kule, Mgunda kwenda nje kule. Hey. Ilikuwa nafasi adhimu ya Ismail Mgunda, tizama hiyo hapo.
Kimsingi pale ilikuwa ni kushangaa tu, jezi namba 49 pale ilikuwa ndio mtu kujitoa kimasomaso, unaanguka kwa sababu ndio ukiugusa tu umeingia langoni, kutokana na mashambulizi ambavyo yalikuwa yamepangwa vizuri na kazi nzuri ya Mgunda kutoka kule kulia kwa ajili ya kumuingizia Abdalla, lakini naona alikuwa na ushangaa tu badala ya kujitoa kimasomaso, maana hii ni vita.
Haya, anaiweka ndani kule kwenda nje kule. Goal kick. Kwenye hatari kweli kweli. Samuel Onditi anaambia jaribuni kupush.
Anaonekana kuwa na msuli kweli kweli na kuachana, pengine kama ingeweza kupaa juu kidogo kwenye upande wa kuku kule na kuna nini, pengine tungeweza kuangalia kitu kingine hivyo.
Tengewa kule ni Bwenzi Selemani, nafasi nyingine tena kule ni Mudathir Abdallah anaiweka ndani nafasi kule, yule Stambuli, Stambuli, Stambuli anatanguliza Mashujaa na mapigo na mwendo, akilinyanyua benchi zima akiwakaribisha wana Mtibwa Sugar ligi kuu ya NBC, akienda kupongezwa kule.
Juma Kinaanguka, nilikwambia kikubwa ilihitajika utulivu kwa pande zote hizi mbili, na Mashujaa wananufaika na utulivu katika hatua hii ambayo baada ya kutoa pasi kwenda kwa Abdalla pale kwa maana ya namba 7 kule, alilazimika kuongezeka pia Stambuli.
Haya, ngoja tuone. Haya, nafasi nyingine tena kwa Mtibwa huku, Kauzu Mturi kwenda nje kule. Baraka Mtui captain akijaribu kulalama namna ambavyo mipira ilikuwa ikipita pale. Tizama namna hiyo.
Kulikuwa kuna makosa ambayo yamefanyika kwa wachezaji wa karibia wanne wa Mashujaa wamekwenda upande mmoja, lakini alicheza vipas moja ambayo imemfanya tu mfungaji angeweza kufunga,
Bwenzi tambaliza kwa Ismail Mgunda, Ismail Mgunda kwenda nje kule, goal kick. Ismail Mgunda alitandika fataki la ajabu, tizama hiyo hapo.
Lakini ukiangalia wachezaji wa Mashujaa takriban wawili kwa maana ya Vuai tayari alikuwa ashakuwa kwenye nafasi nzuri pamoja na Abdalla. Kwa hiyo
Wakati wote itakuwa ni mapumziko. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Lake Tanganyika, Mashujaa FC dhidi ya Mtibwa Sugar, ligi kuu ya NBC msimu 2025-26. Namna hiyo, Constantine Malimi mlinda mlango wa Mtibwa Sugar tayari nyavu zake zimeshachekechwa, miongoni mwa walinzi wa Mashujaa FC ambao hakika wamepambana kwelikweli, lakini ndio hivyo tena. Dakika 45 za lala salama, karibu sana uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Mimi ni Juma Kinanguka, Mashujaa FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Mwenzangu ni Jacob Ruvilo, tuko naye hapa na kuhakikisha kabisa mambo yanakwenda mazuri kabisa. Unasema nini? Na kadi ya njano imetoka kwa Mpoki Mwakinyuke. Ambia nimekuonya sana. Ambia bahati mbaya hiyo hapo ndio alikwenda kufanya madhambi.
unaona akiwa ametokea nyuma, kitu ambacho katika soka ni kwa kweli moja kwa moja pengine kama si refa kuamua, lakini vile ni halali kuwa ni kadi ya njano kwa sababu
Cheza uzuri kabisa na Abdul Hilal, wanaondoka Mtibwa. Nyanyuliwa mali juu, kuna nafasi na namna gani kule Shaibu Kasim, na anajilaumu Kasim Shaibu namna gani kwa nafasi adhimu. Tizama namna
kulikuwa kuna kusukumana hivi, lakini kwa nafasi hiyo ilikuwa ni swala, hata kama ingekuwa ni kwa mguu wa kushoto tu Kwa mara kuangalia kukinga tu ule uvungu, pengine tu mpira ulikuwa ni rahisi kujaa kuliko vile ambavyo waliamua kutumia mguu wa kulia ambao hapa hakuwa na maandalizi nao kadri ya mpira jinsi ulivyokuwa unakuja, na ukiangalia Mtui makadirio yake hayakuwa ni mazuri.
Nyawekwa ndani kwa gonga mwamba kule. Hey. Ilikuwa nafasi nzuri kabisa. Bila shaka ni jaribio ambalo huwezi kulisahau. Tizama Abdul Hilal.
Hilal kile alichokifanya ndio kinachopaswa kufanya kutokana na ile mikakati ya kufungua timu ya Mashujaa, backline Sambai inashindikana.
Tandikwa kwa uzuri. Tizama hiyo hapo, Abdul Hilari miongoni na hiyo ni udambwi kwenda kupigwa tobo ile Ismail Mgunda, na hii ni Samuel Unditi, udambwi, na hiyo ni Twali Muhenga. What a touch! Hii ni vitu vya ligi kuu. Hey. Ilikuwa nafasi adhimu la nafasi nyingine tena, na kadi ya njano mwamuzi kaishikilia, kadi ameishikilia, ameonyeshwa kadi ya njano Raizin Hafidh. Tizama namna ambavyo mlinda mlango alijaribu kucheza mpira ule.
Alichokuwa anakifanya ni kujaribu kublock. Kwa pengine wakati ule bado ndio mpira unatoka kapiga na yeye akainua mguu pale pale. Pengine mwamuzi anaona kama haikuwa sawa, pengine ameachilia ambayo amemkinga pale, lakini ameugonga mpira kwenye mkono, lakini ameenda kufanya kazi ambayo haikuwa nzuri kwa sababu hakuwa anaangalia anapiga wapi.
Naam, dakika 90 zimekamilika kihakika katika dimba la Lake Tanganyika hapa Kigoma. Mlinda mlango Constantine Malimi wa Mtibwa Sugar akikaribishwa kwa namna na akishukuru kwa kile ambacho kimepatikana, akikaribishwa NBC. Lakini kwa upande wa Eric Johora wa Mashujaa FC, kwake ni furaha leo hii mara baada ya kushindwa kuondoka na alama tatu dhidi ya JKT Tanzania mchezo uliopita. Leo kwao ni furaha, Mashujaa FC 1 Mtibwa Sugar kutoka Morogoro 0. Mimi ni Juma Kinanguka, sina la ziada kutoka hapa Lake Tanganyika Kigoma. Mwenzangu alikuwa ni Jacob